Na mpenzi mtazamaji, kumbuka dakika 2 zimesalia timu saa 1 kamili saa za Afrika ya Mashariki. Ujambo na kukaribisha kwenye taarifa za TV47 habari, ambapo tumekukaribisha tu tuweze kukupasha mengi yaliyofanyika ndani na nje ya taifa la Kenya. Jina langu ni Chichi Josephine Kariuki, mtafsiri kwenye lugha ya ishara anafahamika kama Roda Nyamai. Shukran na karibu sana. Mtazamaji, karantini ya Ebola kwa Marekani itasalia Laikipia. Haya ni kwa mujibu wa waziri wa afya Aden Duale, ambaye amedokeza kuwa kamwe serikali haitashirikisha Wakenya kuhusu suala hili, kwani serikali iko mbioni kuokoa maisha ya Wakenya. Mwanahabari wetu Elizabeth Atieno ana uketo wa taarifa hii.
Saa 8:30 mchana Jumatano ya leo, Waziri wa Afya Aden Duale alifika mbele ya Bunge la Kitaifa ambapo alitumia fursa hiyo kusisitiza kuwa karantini ya Ebola kwa Wamarekani itasalia katika kaunti ya Laikipia licha ya pingamizi zilizopo.
Laikipia Air Base is one of the 23 quarantine isolation center we are building. And we will not stop it. Why? The runway in Laikipia is one of the longest runway. That is where we have KDF medical team.
Wabunge walimkaba Waziri Duale kwa maswali chungu nzima kuhusu karantini hiyo, wengi wakidadisi kwa nini Wakenya wawekwe hatarini katika juhudi za kuwalinda Wamarekani dhidi ya Ebola.
Where in that agreement does it say that we can expose Kenyan citizens at the expense so that we can be able to save citizens of the US?
Katika kaunti 20 ambao walikuwa wamekubali, Mombasa ilikuwa moja wao. Kama mama Mombasa, sitaki kuona mzungu kule anatibiwa Ebola. Iwe kama itajengwa ni ya kuangalia watu wetu peke yake, waziri.
So I want to tell the CS that we will resist that Alupe Hospital cannot be made an isolation center for Ebola.
I have listened to the CS and there is actually no space in his speech about the view of Kenyans. I'm yet to meet one single Kenyan who is in support of having this quarantine in Kenya, Honorable Speaker.
So, Honorable Ndindi Nyoro, I really want to urge you, my very good friend, if we say every county refuses, then where are we going to treat Kenyans? Are we going to treat them up in the air?
Taifa la Kenya limetenga vituo 23 vya karantini ya Ebola na maswali mengi yanaibuka iwapo karantini ya Laikipia itawafaidi Wakenya.
They are not foreign facilities. They are not exclusive facilities. They are not facilities reserved for any nationality. They are public health assets.
Duale amesisitiza kuwa mkataba wa afya kati ya taifa la Kenya na Marekani ulitiwa sahihi tarehe 24 mwezi wa Julai mwaka 2015 na kupitishwa bungeni tarehe 9 mwezi wa Februari mwaka 2017 na kutekelezwa tarehe 6 mwezi wa Aprili mwaka 2017. Na ilipofika tarehe 5 mwezi wa Aprili mwaka 2022, mkataba huo uliidhinishwa upya kwa kipindi cha miaka 7.
And in 2019, there was Corona, which was a global problem. We didn't see the US come out the way they have come out now to construct a corona isolation center.
Elizabeth Atieno, TV47, Nairobi.
Naam, shukran sana Elizabeth kwa taarifa hiyo. Kwingineko ni kwamba ubalozi wa Marekani nchini Kenya umehakikishia wananchi kwamba kituo cha kushughulikia wagonjwa wa Ebola kinachopendekezwa kujengwa Laikipia hakitaleta hatari kwa jamii zinazozunguka eneo hilo, ukisema ni sehemu ya juhudi za kuzuia kuenea kwa ugonjwa huo. Na hata hivyo, viongozi barani Afrika wanazidi kujadiliana kuhusu mbinu za kukabili janga hili, vikiwemo vipimo kwenye mipaka. Naye Susan Locho ametuandalia taarifa hiyo.
Ubalozi wa Marekani nchini Kenya umetoa ujumbe wa nia ya kutuliza hofu, ukisisitiza kuwa kituo kinachopendekezwa cha kushughulikia ugonjwa wa Ebola katika kaunti ya Laikipia ni hatua ya kinga na hakina tishio kwa jamii zinazokizunguka, bali ni sehemu ya juhudi za kuzuia kuenea kwa ugonjwa huo.
Ripoti hiyo inaongeza kuwa ushirikiano wa afya kati ya Kenya na Marekani ni wa muda mrefu na unaendelea kubeba dhamira ya pamoja ya kulinda maisha na kuimarisha usalama wa afya ya umma. Hata hivyo, mjadala kuhusu mradi huo umeendelea baada ya Mahakama Kuu kusitisha kwa muda ujenzi huo, kesi iliyowasilishwa mahakamani ikitarajiwa kuendelea.
We also are going to demand to ensure that there's screening from the country of origin before getting into our country, and everybody must produce evidence that they have been screened.
Aidha, mlipuko wa Ebola aina ya Bundibugyo unaendelea katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Uganda umeibua changamoto katika mifumo ya afya barani Afrika na kusababisha mkutano wa dharura wa viongozi wakuu wa afya kujadili hatua za pamoja za kukabiliana na janga hili.
And we have tried to consolidate all of these priority actions, and on top of the list, all the member states have asked strengthening of the borders. Another issue is the prepositioning of supplies.
Viongozi hao zaidi ya 60 kutoka mataifa mbalimbali wamekubaliana kuimarisha ufuatiliaji mipakani, uwezo wa maabara, ulinzi wa wahudumu wa afya na ushirikishwaji wa jamii, pamoja na kuhakikisha ufadhili endelevu wa maandalizi dhidi ya mlipuko.
Utilizing machine learning on the estimations on probability of spillover. This guides our risk assessments and our forecast models.
Susan Locho, TV47, Nairobi.
Na kwenye masuala ya siasa sasa ni kwamba kamati ya bunge ya fedha na mipango ya kitaifa hii leo imefanya kikao cha ushirikishaji wa umma jijini Nairobi. Wananchi walitumia jukwaa hilo kutoa maoni mbalimbali kuhusu mswada wa fedha wa mwaka 2026.
Hazina ya rasilimali ya kitaifa iliyopendekezwa ilipokelewa kwa uungwaji na mashaka, huku Wakenya wakisisitiza haja ya kuwa na mbinu ya uhasibu wa mali na mifumo madhubuti ya ukaguzi ili kuzuia ubadhirifu. Hii ikiashiria wasiwasi wa umma kuhusu usimamizi wa fedha za serikali.
Inaenda kufanya nini? Ninasikia masomo, ninasikia nini tatusaidia future, sijui nini. Na present saa hii.
The fund shall be managed and invested for the benefit of current and future generations of the citizen of Kenya.
Utozaji ushuru katika kamari uliibua mjadala ambapo washiriki wengine walitaka viwango vya ushuru vipunguzwe, huku wengine wakitaka ushuru wa juu zaidi ili kudhibiti kamari, jambo lililoashiria mitazamo tofauti kuhusu jinsi kamari inavyopaswa kudhibitiwa nchini.
Ingawaje inaleta pesa kidogo kwa serikali, tungeomba ya kwamba iweze kuondolewa kwa sababu inaumiza vijana wetu, na nashangaa kuona siku hizi hadi wamama wazee kama mimi na wengine wanaweza kucheza hiyo.
Masuala ya usafiri na uchumi wa kidijitali yaliibuliwa kuhusu ushuru katika sekta hizo, ambapo baadhi walilalamikia kuwa mipango ya malipo tayari ni ghali kwa waendeshaji bodaboda, wakiashiria wasiwasi kuhusu gharama ya juu ya pikipiki zinazotumia umeme.
Why is it only that exemption is only for electric motorcycle and the electric buses? What about the ones that use fuel?
How do we make sure that we have our own local solutions that are not affected by global scenarios? And that one of them that has been highlighted is let us incentivize people to go to electric bicycles, electric motorcycles, electric buses.
Wengine wakiangazia ushuru wa juu kwenye vifaa vya pikipiki za watu wenye ulemavu ambao unapandisha bei yake.
Pikipiki ya kawaida inauzwa kwa maybe 200,000, and then unapata hii pikipiki ya mlemavu inakuja inauzwa 400 rand, 450,000. Inakuwa ni big challenge.
Maswali mapana ya kifedha kutoka kwa washiriki yalihusu ufafanuzi kuhusu tofauti kati ya bajeti ya taifa na mswada wa fedha.
What is the difference between the annual budget and the financial bill?
Tofauti ya finance bill na budget ni kwamba budget ni hesabu ya kutoa, ni kutoa pesa ya barabara, ya masomo, ya afya. Finance bill nayo ni kujaribu kutafuta pesa ya kufinance nini?
Expenditure.
Mwenyekiti wa kamati ya fedha Kuria Kimani alisisitiza umuhimu wa vikao vya umma, akiwahakikishia washiriki kuwa maoni ya wananchi ni ya thamani na kuwa yatatiliwa maanani.
Whether unakubaliana ama unakataa, do not fear. They are your opinion. That is why it's public participation.
Kikao hiki kilifichua wasiwasi kuhusu sera za ushuru nchini, ambapo wananchi walidai haki, uwazi na uwajibikaji kuhusu jinsi mfumo wa kifedha wa nchi unavyoundwa na kutekelezwa.
Mtazamaji, Wizara ya Kawi imeondoa rasmi ombi la kampuni ya Kenya Power la kuagiza kunradhi upya bei za umeme lililowasilishwa awali tarehe 31 Machi mwaka huu. Waziri wa Kawi Opiyo Wandayi amethibitisha leo jijini Nairobi kuwa hatua hiyo inalenga kuwaepusha Wakenya na kupanda kwa bei ya juu ya gharama ya maisha. Mwanahabari wetu naye Michelle Mwangi na taarifa hiyo kamili.
Katika hatua inayotarajiwa kuwapunguzia Wakenya mzigo wa maisha, Wizara ya Nishati imetangaza kuwa ombi la kampuni ya Kenya Power la kuangazia upya ada za umeme lililowasilishwa tarehe 31 mwezi wa Machi halitaendelea tena.
The retail electricity tariff review application that was submitted on the 31st of March this year by KPLC on behalf of the sector has been withdrawn.
Uamuzi huu unadhihirisha haja ya kudhibiti sekta ya nishati inayojiendesha chakari huku ukilinda Wakenya, biashara na viwanda dhidi ya kupanda kwa gharama ya maisha.
It aims to support economic growth, safeguard livelihoods, and create jobs.
Kufuatia kuondolewa kwa ombi hilo, ada za sasa za umeme zitasalia vivyo hivyo hadi zitakapoangaziwa upya tena kulingana na sheria ya nishati na taratibu za kiudhibiti zinazohusika.
Consumers and businesses, wherever they are, should continue to enjoy uninterrupted access to electricity under the current tariff structure.
Waziri alisisitiza zaidi kuwa udhibiti wa ada za umeme unasimamiwa na mfumo mkali wa kisheria chini ya sheria ya nishati ya mwaka wa 2019.
Electricity tariffs is subject to a clear legal and regulatory process. This includes, first and foremost, the submission of an application for the review to EPRA, technical evaluation, stakeholder consultations, and public participation.
Kama ombi hilo lingeidhinishwa, wateja wangekumbana na mabadiliko katika ada ya umeme ya kila mwezi kulingana na kiwango chao cha matumizi. Michelle Mwangi, TV47, Nairobi.
Namshukran sana Michelle kwa taarifa hiyo. Kwingineko ni kwamba athari za maandamano ya kupinga kupandishwa kwa bei ya mafuta humo nchini zinazidi kutonesha kidonda katika jamii mbalimbali. Leo Jumatano, katika hospitali ya rufaa ya Nyeri, uchunguzi wa mwili wa Joseph Kariuki umebaini kuwa aliaga dunia kutokana na kupigwa risasi kichwani. Mwandishi wetu Mwaluse Meshak na taarifa hii kikamilifu.
Maandamano yaliyonuia kuwa ya amani na utulivu nchini yaliyotangazwa na wahudumu wa matatu kulalamikia gharama ya ghali ya mafuta yaliacha baadhi ya jamaa wakiwa na huzuni nyingi. Mjini Nyeri, mgomo huu wa wahudumu wa matatu uliacha familia hii ya Joseph Kariuki, kijana mwenye umri wa miaka 26, katika hali ya huzuni, kwani mtutu wa bunduki haukumkwepa miongoni mwa waandamanaji hawa. Leo Jumatano, kwenye hospitali hii ya rufaa ya Nyeri, uchunguzi wa maiti umefanyika na kubaini kuwa Joseph Kariuki aliaga kutokana na kuvuja damu kwa wingi baada ya kupigwa risasi kichwani wakati wa maandamano.
And the cause of death, as informed and as we have witnessed during the process, was a head injury resultant of a single gunshot wound. And we are contented with a report given to us by the pathologists, by the county government of Nyeri, and the support of pathologists from IMLU.
Aidha, familia yake kupitia wakili wao imeridhishwa na ripoti ya daktari na kuapa kutafuta haki mahakamani.
We've got very firm instructions to proceed and pursue this matter, to pursue investigations together with the relevant authorities.
Naomba
Inspector General of Police Douglas Kanja, tuweze kupata haki ya huyu mtoto na mwenye alimpiga risasi tuweze kujua ni nani, ndio jambo kama hili likome na lisiwe la kurudiwa tena katika nchi yetu.
Kundi la wanaharakati nchini la Vocal Africa linataka serikali kuwajibishwa na muhusika kuchukuliwa hatua kali za kisheria.
This is impunity, and when impunity is left unchallenged, it becomes bolder. We demand justice for the people who lost their life in this fuel protest, and the government should do something about it.
Mwaluse Meshak, TV47.
Na Mwaluse, taarifa yako inatupeleka kwenye mapumziko mafupi, lakini usiondoke mpenzi mtazamaji, maana nitakuwa nikirejea na taarifa zaidi, hivyo basi usiende mbali.
Karibu! Leo pork ni poa kuliko mpoa wako na haikughost. Pork iko na selenium, inalinda immunity kama bouncer, na iko na vitamin B1. Unaingia shift leo, unatoka kesho na nguvu.
Hewa yote, wet fry, dry fry,
stew, choma. Fuel ni pork, focus ni pork, boost ni pork. Jipatie power na Farmer's Choice Pork. Ni pork safi, life safi.
Indomie, Indomie mautamu tamu. Indomie, Indomie mautamu tamu. Indomie, Indomie mautamu tamu. Indomie, Indomie mautamu tamu. Ushakubali vibe ni tamu. Kila place ni legit jo, alafu korogo ni quick na tasty. Anakumawo una mix nyepesi, no stressing. Chaji iwe nyama, smoky, skuma, ingo, mayai, indoto na mabesti. Utamu jo walai. Jwani easy na ni tasty. Vibe na ni life ni mautamu bila stressing. Indomie, Indomie mautamu. Indomie, Indomie mautamu. Indomie, Indomie mautamu. Mautamu, mautamu. Quick and easy, vibe uplifting na flavor mbichi, bei rahisi, ina nice one time ina donjo. Acha nikupange, acha nikushow vile na control. Indomie, Indomie na ka flavors, simeja kwa bumbu, sunda maji ongeza, weka kitu kwa jiko, mega mali kwa sinia
Specifically for my beauty routine.
Tangu lini kiromeka
unatandaza, mixi mixi unachanganya, vibe ni mautamu. Indomie, furahia mlo mtamu.
Tunafaa tukuwe na logo yetu. Like, si ni brand already.
Hand in hand on this journey with partners who understand our dreams. We turn our visions into what's real
My father used to tell me that a hotel is the home for travelers. I guess I took him up on that. Recently, it's been more of a
Fanikisha, empowering women, fueling prosperity through networking, entrepreneurial training, and financial support.
We might fail. We will probably fail, but not for a long time.
Start your Fanikisha journey with Equity today.
So for the last time and the first time, welcome to Connect In, the best experience in East and Central Africa. And
Naam, karibu tena mpenzi mtazamaji, nizidi kukutaarifu. Mahakama ya Naivasha imetoa siku 21 kwa idara ya upelelezi wa makosa ya jinai DCI kukamilisha uchunguzi kuhusu mkasa wa moto ulioteketeza bweni na kuua wanafunzi 16 katika shule ya wasichana ya utumishi Gilgil. Uamuzi huo umetolewa baada ya DCI kuomba siku 30 ili kukamilisha uchunguzi wake. Mwandishi wetu Willy Dennis Njiru anaarifu.
Washukiwa 9 wanaohusishwa na mkasa wa moto shuleni Utumishi walifikishwa mbele ya hakimu mkuu wa mahakama ya Naivasha Abdul Kadir Lorot kwa ajili ya kupata mwelekeo wa kesi na wakabili kabla ya hatua ya kusomewa mashtaka.
This cannot be an easy application for any judicial officer. There has to be a balance between compelling rights of the children involved here. I am persuaded that the respondents ought to be detained as played. I have considered the period sought. I find that the 30 days sought can be shortened. The investigators can move with speed and shorten these days, so I will allow the investigators A period of 21 days to conclude investigation.
Katika uamuzi wake, Hakimu Lorot alipongeza vyombo vya usalama pamoja na wanahabari kwa kutekeleza majukumu yao kwa uadilifu pasi na kuhujumu haki na ustawi wa watoto walioathiriwa kipindi chote cha uchunguzi.
The media was extremely cooperative. We only allowed accredited media in the courtroom. They did not engage live coverage to allow editors to sort out what is to be aired in order to avoid a situation where the live transmission captures events that may jeopardize the protection of the respondents as minors without the remedy of redaction. So the State Department for Children's Services ensured its officers created a shield for the dock to protect.
Hakimu huyo aliongeza kuwa japo ipo haja kubwa kutilia maanani maamuzi yake, ilikuwa bora kufahamu uzito wa kesi iliyoandama tisa hao, ikikumbukwa kuwa wengine wao walifariki pamoja na walio hospitalini.
By far the most compelling reason remain the safety and security of the respondents. There are charred remains of victims still in the morgue awaiting identification after forensic matching. Parents sent their daughters to school and left them in the assured safety of the care of the school. They received the call in the still of the night that there has been an incident in school. Some were lucky to have received their daughters in good health, maybe traumatized, but in one piece. Others were informed that their daughters were injured and were hospitalized nursing severe burn wounds. For others, there was no child, just information that they did not make it.
Kesi hii inatarajiwa tena tarehe 24 Juni mwaka huu kwa maelekezo zaidi kuhusu hatua zitakazofuata, wanafunzi hao wakizuiliwa katika kituo cha watoto jijini Nakuru.
I now allow the application. The four suspects will be detained at the Nakuru Children Remand Home. And of course, I expect that there will be measures put in place to ensure that they are safe while there. For a period of 21 days from today, the matter will be mentioned on 24th of June 2026 for further orders of the court.
Willy Dennis Njiru, TV47.
Shukran sana Dennis kwa taarifa hiyo. Kwingineko ni kwamba takriban miezi 14 kabla ya Wakenya kuelekea katika uchaguzi mkuu, taswira ya kisiasa nchini imeanza kuchukua sura mpya kwa kasi. Muungano wa upinzani unaongeza shinikizo dhidi ya utawala wa Rais William Ruto, huku uwajibikaji na nafasi ya maafisa wa serikali katika siasa, huku mapambano mapya ya kisiasa yakichipuka katika eneo la Mlima Kenya. Mwandishi wetu wa masuala ya kisiasa Mike Kagongo anaangazia mabadiliko ya miungano, tuhuma zinazozidi kushika kasi na vita vya kisiasa vinavyoanza kuchora ramani ya kuelekea uchaguzi wa mwaka 2027.
Joto la kisiasa nchini linaendelea kupanda huku mistari mipya ya mpano ikijitokeza ndani ya serikali na upinzani. Baadhi ya wabunge wa muungano wa serikali mbadala na vuguvugu la Linda Mwananchi wamemtaka Rais William Ruto kujitokeza binafsi kushughulikia masuala nyeti ya kitaifa, wakisisitiza kuwa changamoto zinazohusu uchumi, deni la taifa, huduma za afya na uhuru wa kikatiba haziwezi kuachiwa mawakala wa kisiasa.
In constitutional democracies, responsibilities cannot be delegated downward when power is exercised from the top.
The buck stops with you, therefore. Indeed, one of the defining obligations of presidency is accountability. A president may delegate functions, but he cannot delegate responsibility.
The president is elected to lead the entire nation, not one section against the other. The Constitution does not recognize government supporters and government opponents as separate classes of citizens.
Wabunge hao pia wameeleza wasiwasi wao kuhusu kile wanachokitaja kuwa kuongezeka kwa ushiriki wa mawaziri katika siasa za vyama, wakionya kuwa mpaka unaotenganisha majukumu ya serikali na kampeni za kisiasa unaendelea kufifia.
Your administration is attempting to manufacture political enemies because it can no longer convincingly defend its record. Kenyans were promised lower taxes, cheaper unga, affordable fuel, jobs for the youth, affordable healthcare, dignity for hustlers and a government that will understand ordinary suffering.
These constitutional guarantees cannot coexist with intimidation, unlawful force, abductions, suppression of dissent, or the criminalization of legitimate political participation.
Kauli hizo zinajiri siku chache baada ya mjadala mkali kuzuka kuhusu nafasi ya mwana mikakati wa masuala ya kidijitali Dennis Itumbi Katika mazungumzo yaliyowahusisha maafisa wa serikali na wadau wa sekta ya uchukuzi kufuatia maandamano ya kupinga ongezeko la bei ya mafuta.
It was not an act of courage. It was an act of panic. It was not a defense of government performance. It was an admission that your administration has run out of explanations for the growing frustrations of the Kenyan people.
Wakati huo huo, dharuba nyingine ya kisiasa inaendelea kuvuma katika eneo la Mlima Kenya. Aliyekuwa mbunge wa Gatundu Kusini Moses Kuria amekanusha vikali madai yanayomhusisha na vurugu zilizopangwa, akiwatuhumu baadhi ya viongozi wa upinzani kwa kutumia jina lake kujinufaisha kisiasa.
How can I, Moses Kuria, a son of Mount Kenya region, organize for violence against my own people? How? How unfair would that be? And you know why they are saying this? They are saying this, one, to destroy my credibility. They have tried to brand me as a traitor, all sorts of possible among my people of Mount Kenya region.
Kuria ameenda mbali zaidi kwa kudai kuwa baadhi ya viongozi wanaojionyesha kuwa sehemu ya upinzani wanaendesha mazungumzo ya siri na serikali, huku wakizitaka taasisi za usalama kuwa makini kuelekea shughuli za kisiasa zinazotarajiwa katika siku zijazo.
If we act swiftly and hard and with all full force of the law on anybody causing disruptions to life, to property, on the upcoming events, then they should not cry because they are not their people. They are saying their people don't go for demonstrations.
Na katika ishara inayoonyesha juhudi za kuimarisha umoja wa upinzani, viongozi wa muungano huo wamekubaliana kusimamisha mgombea mmoja katika uchaguzi mdogo wa ubunge wa Ol Kalou, wakieleza kuwa uchaguzi huo utakuwa kipimo muhimu cha nguvu zao za kisiasa kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Huku muungano wa upinzani ukiendelea kuikashifu serikali ya Kenya Kwanza chini ya miezi 14 kabla ya uchaguzi mkuu ujao, litakuwa ni jukumu la Rais William Ruto kuwahakikishia Wakenya kwamba anawafanyia kazi kwa kutimiza ahadi alizowaahidia kwenye uchaguzi wa mwaka 2022 kabla ya uchaguzi mkuu ujao. Mike Kagwango, TV47, Nairobi.
Naam, shukran sana Mike kwa taarifa hiyo. Kwingineko ni kwamba mahakama ya Nakuru imeagiza kuachiliwa kwa dhamana kwa washukiwa wawili waliokamatwa kuhusiana na mauaji ya mchungaji Julius Ndumia wa kanisa la PCEA Tabuga, Lanet, kaunti ya Nakuru. Jaji Tito Maoga Gesora alisema hakukuwa na sababu madhubuti za kuendelea kuwazuilia wawili hao. Mike Chalo ana kina cha taarifa hiyo.
Felix Odinga and Beryl Nafula.
Baada ya kukana mashtaka dhidi yao, Beryl Nafula Otenyo na Felix Odinga Okumu ambao ni mume na mke, mahakama imesema hakukuwa na sababu mwafaka za kuendelea kuwazulia licha ya wawili hao kupatikana na simu aina ya Samsung na Infinix pamoja na laini za simu zinazosemekana kuwa za mchungaji Ndumia na bawabu wake mtawalia. Wawili hao wakiachiliwa kwa bondi ya shilingi 300,000 kila mmoja au mdhamini wa kiasi sawa na hicho au shilingi 300,000 pesa taslimu.
Mkiwa na wengine ambao hapo kotini, mkiwa mmejihami kwa silaha butu, mliweza kumwibia Reverend Julius Ngare Ndumia simu yake aina ya Samsung A16 na SIM card ya Safaricom, SIM card ya Airtel na SIM card ya Fiber, yote yakiwa mali ya dhamana ya shilingi 22,500.
Licha ya afisa anayechunguza kesi hiyo kuomba siku zaidi kuwazuia wawili hao kutokana na uzito wa kesi, vilevile akihofia usalama wao sawa na kuhitilafiana kwao na ushahidi, mahakama ikipuuzilia mbali hayo kwa msingi kuwa walitegemewa na wanao ambao sasa wako pweke.
Your Honor, considering the serious nature of the offenses with which they have been charged with, we pray that you allow the application to have a bond denied at this very early stage.
Kwa hivyo washtakiwa watawachiliwa kama wanaweza na bondi ya kila mmoja shilingi 300,000, mdhamini mmoja wa kiasi hicho, ama kama hawana mdhamini pesa taslimu shilingi 200,000 kila mmoja.
Kesi hiyo imeratibiwa kusikilizwa tena tarehe 17 mwezi huu wa sita.
Mchungaji Julius Ndumia aliuliwa Mei tarehe 3 mwaka huu kwenye makazi yake ndani ya kanisa la PCEA Tabuga.
So Pretoria Conference, you said 2 weeks is enough, counsel, for you?
Mike Chelo, TV47.
Na mtazamaji, kwingineko ni kwamba viongozi wa wanawake katika chama cha Wiper katika kaunti ya Nairobi wamekemea vikali matamshi ya chuki, siasa za mgawanyiko na matusi yanayoelekezwa kwa wanawake. Viongozi hao wakiongozwa na Mkwaji Mbai na Tabitha wa Mutero wamekerwa na matamshi ya mbunge wa Mavoko Patrick Makau dhidi ya gavana wa Machakos Wavinya Ndeti, wakisema kuwa viongozi wa kisiasa wanapaswa kujiepusha na kauli za uchochezi, mashambulizi ya kibinafsi na lugha inayodhalalisha wanawake.
Sisi tunatafuta kula ya Kalonzo. Yes. Usianze kutishatisha wamama ndio wasisimame viti huko mashinani za kusupport president akikalia kiti. Hiyo ni intimidation kwa wamama. Unatukana wale wamama senior kwa chama. Unataka kuonyesha picha gani ya wamama wa Wiper? Tafadhali, tafadhali usituletee hiyo maneno. Sisi tunajua Wiper ni chama ya kuheshimika. Na tunajua chama yetu inaheshimu wamama, ndio tuko hata na wamama katika top leadership. Usianze kutukana wamama wetu. Tunakuomba ufanye siasa zako kwa amani.
Una try kuintimidate wamama wasisimame kwa viti. Kwani hizo viti zimesema ni za wanaume peke yake? Hiyo hatutakubaliana nayo. Viti, mwanamke apewe ruhusa yake, apewe nafasi yake, asimame vile anaweza. Kwa sababu tukiendelea hivi, utakuja utakuta kwa mkutano mwanamke ametolewa nguo, na hatutakubali. Makau, shika masikio yako na ushike vizuri hivi, ukumbuke kama si mama hakuna nation.
Tuelekee Kwale sasa ambako maafisa tabibu wa kaunti ya Kwale wameandamana mjini Kwale hadi katika afisi ya Wizara ya Afya ya kaunti hiyo kushinikiza serikali kutekeleza matakwa yao kabla ya kurejea kazini. Maafisa hao ambao wamekuwa kwa mgomo kwa siku 21 sasa wanaitaka serikali ya Kwale kuwalipa madeni ya nyongeza ya mishahara ya miezi 19, kuwapandisha vyeo baadhi ya maafisa na kuajiri matabibu zaidi, miongoni mwa masuala mengine. Hata hivyo, waziri wa afya ya Kwale Francis Gwama amejitetea kuwa serikali ya kaunti hiyo haina fedha za kutosha kutimiza mahitaji ya matabibu dhidi ama hadi wa mwaka wa fedha ujao.
And these issues, the county kept saying that there was no sitting board. Now we know that there is a public service, county public service board that is fully constituted, and therefore we need our officers promoted and redesignated immediately. Those that do not require, or rather they do not have financial implications, need to have their letters ASAP.
Na endapo kwamba county secretary na the whole executive hawatajuhudika, hawatajizatiti mpaka pale tutakaposikizwa vile inafaa, hakuna mtu atarudi kazi na watu wote wa Kwale wataendelea kuumia. Manake katika zile zahanati ambazo ni level 2, level 3 facilities, level 4, level 5 pale Msambweni, tuko na clinical officers pale na wote wako nyumbani.
Haya mambo ni mambo rahisi sana. We have our colleagues wenye wameenda shule wakaongeza masomo, specialist. Kwa mfano, the clinical officers anesthetist. Saa hizi surgeries zote ama operation zote Kwale hii 99% lazima zipitie kwa mikono ya clinical officers anesthetist. Lakini ni uchungu sana, baadhi yao hawapati ile allowance yenye wanafaa kupata.
And ndio maana kama county tulianza kulipa hapo February. Najua tuna arrears ya 19 months and I think by that is it 20 or 21 months, something like that, imeongezeka. We have been in the discussion ya kwamba as soon as the next financial year ikianza, we might not meet all those months kama hizo 19, but we can start from somewhere.
TV47 Michezo inaletwa kwako na Mozzart.
Usicheze chini. Mozzart imesupport talent kutoka mtaani hadi viwanjani. Wachezaji na community pia lazima wa hydrate. Maji safi ni game changer mtaani. Usicheze chini. Mozzart.
Na kwenye sasa meza ya spoti ni kwamba timu ya taifa ya soka ya wanaume Harambee Stars itacheza dhidi ya Lesotho ifikapo kesho kwenye mechi moja kati ya mbili za Kiafrika nchini Afrika Kusini. Hayo yakijiri, mechi ya pili itapangwa kuchezwa tarehe 7 mwezi Juni. Mechi hizo zitampatia kocha mkuu Benni McCarthy fursa ya kuimarisha timu kabla ya mashindano ya AFCON mwaka 2027. Uganda, Kenya na Tanzania zitaandaa mashindano ya AFCON mwaka 2027. Aidha, inaripotiwa kuwa timu ya Kenya Harambee Stars imekwama katika hoteli moja nchini Afrika Kusini baada ya wachezaji kukataa hoteli ambayo wanadai kuwa ni ya kiwango cha chini.
Every fan wants to see his team's player in the national team, but unfortunately, if you are in this pressured situation, you gotta make a decision, and you gotta always try and make the right decision. The decision's not always going to be favorable for what people on the outside like to see, but it must be favorable for the cohesion of the team, that there's understanding that the puzzle fits in correctly, that you don't have 5 good players in one position and then in the other positions the team is suffering. So you gotta integrate and then build a structure. Then sometimes it's not going to be to everybody's cup of tea, but at the end of the day, if it makes this team strong and if it makes the team win, that's all that matters. And then the fans should just get the rally behind the team, because I think also in the culture, there's for everyone.
Kwingineko mtazamaji, ni kwamba timu ya taifa ya wanawake Harambee Starlets imetua nchini Zambia mapema leo ili kushiriki kwenye mechi za kirafiki ambazo zitaandaliwa nchini Zambia wiki hii. Kenya tayari imefanya matayarisho ya kutosha huku mechi ya kwanza Starlets ikiwafunga ukurasa ama ikifungua ukurasa wa mechi dhidi ya Zimbabwe tarehe 6 mwezi Juni kabla ya kuchuana na mwenyeji Zambia mnamo tarehe 9. Kikosi hicho cha Beldine Odemba kinatumia fursa hiyo ama mashindano haya ili kujiandaa kwa mashindano ya WAFCON ambayo yataandaliwa nchini Morocco kuanzia tarehe 26 mwezi Julai ama mwezi Juni hadi tarehe 16 mwezi Agosti. Na mtazamaji, mechi ya kirafiki kwa matayarisho ya kombe la dunia baina ya demokrasia ya Kongo na Chile imehairishwa kwa sababu ya mkurupuko wa virusi vya Ebola. Mechi hii inastahili kuchezwa nchini Uhispania tarehe 9 mwezi huu, lakini meya wa jiji la Linea amesimamisha mchuano huo baada ya kupokea mapendekezo kutoka kwa maafisa wa afya. Hata hivyo, inasemekana kwa Chile wanataka mechi hiyo ifanyike bila mashabiki. Kwa sasa Leopards wamekita kambi nchini Ubelgiji baada ya kutupilia mbali safari ya kufanya mazoezi katika taifa lao. Marekani mwezi jana iliamrisha timu hii kujitenga kwa siku 21 kabla ya kuruhusiwa kuingia nchini humo. Demokrasia ya Kongo inatarajiwa kukita kambi jijini Houston na wamo kundi la pamoja la Ureno, Colombia na Uzbekistan.
The first step for us is to go out to the group stage, and we are very focused on this target. And I promise to Congolese time to give the maximum and the height mentality and ask them, because my players are warriors, and we want to show the best image of Congo and the world.
TV47 Michezo inaletwa kwako na Mozzart.
Usicheze chini. Mozzart imesupport talent kutoka mtaani hadi viwanjani. Wachezaji na community pia lazima wa hydrate. Maji safi ni game changer mtaani. Usicheze chini. Mozzart.
Mtazamaji, kufikia hapo natamatisha taarifa za TV47 habari, lakini usiweze kuondoka, maana nitakuwa nikirejea na mjadala ndani ya nyumba tukizungumzia kuhusiana na afya ya macho. Tunataka tujue ni kipi ambacho kinafanyika wakati ambapo mtu anasema ana shida ya macho, na hivyo basi tutapata suluhu kwa matatizo ambayo wengine wetu tunayo ya macho. Hivyo basi usiondoke, maana nitakuwa nikirejea na mjadala huo. Usiende mbali.